Huduma za kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, nafikiri unaona malori yanapita kwenye lami inayopendeza. Taa za barabarani hapa Manyoni wanafanya kazi masaa 24. Nilikuwa hapa jana mpaka saa 7 usiku. Kwa hiyo tunaweza tukaona nini maana ya barabara za lami, nini maana ya taa za barabarani. Manyoni nadanganya. Lakini mbele tu kidogo tuna reli yetu ya kati. Mwenyezi Mungu imempendeza, SGR inakuja. Tafsiri yake vile vitunguu tunavyozalisha, dengu tunayozalisha, alizeti na kila kitu vitafika sokoni kwa wakati. Hiyo ndio kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna uwanja wa ndege umeshafanyiwa tathmini. Uwanja ule umepatiwa eneo la nyongeza kwa maana ya maboresho ya kuongeza njia ya kurukia ndege na tumeshalipa fidia. Ndani ya muda mfupi uwanja ule utajengwa. Tafsiri yake ni nini? Kuleta wageni wengi, kusafirisha bidhaa nyingi na kuifungua Singida kibiashara lakini na kiutalii. CCM oye! Nikisema elimu ndio usiseme. Tumejenga madarasa zaidi ya 4600, lakini tumejenga shule za msingi 12 mpya kabisa, sekondari 17 mpya kabisa, sekondari moja ya mfano ya sayansi ya wasichana iko hapa Manyoni eneo la Solya. Uongo wana Manyoni? Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Samia? Watoto wetu wanasoma kuanzia madarasa ya awali mpaka vyuo vikuu, na huo ndio uwekezaji mzuri kwa rasilimali watu. Nikitoka kwenye miundombinu ya elimu, Mheshimiwa mgeni rasmi, niende kwenye afya. Hapa tuna hospitali kongwe, lakini leo tukikupitisha pale unaweza ukaona uyoga wa majengo yaliyosimama mapya kabisa kuifanya ile hospitali iwe ya mwaka 2024. Majengo yale yanajengwa sio kwa maana mapambo, lakini kutoa huduma safi kabisa. Lakini katika halmashauri yetu ya Itigi tayari hospitali mpya ngazi ya wilaya imeshakamilika. Uongo wana Manyoni? Tumejenga vituo vya afya na zahanati. Yote hiyo ni kazi ya serikali ya awamu ya sita. Lengo ni kuwapatia wananchi hawa matibabu na matibabu hasa ya kibingwa. Na hivi juzi tu tumetoka kupokea madaktari bingwa waliokuwa wametembelea mkoa wetu wa Singida na wanasingida wengi wamepona. Shukurani kwa Dr. Samia. Nikitoka hapo niende kwenye huduma za maji. Tunapata maji asilimia 65 kwa vijijini. Lakini hapa tulipo tuna mradi mkubwa unaojulikana kama mradi wa vijiji 10. Mradi ule una thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 4.3. Mradi ule umetekelezwa kwa asilimia 90, Mheshimiwa mgeni rasmi. Imebakia asilimia 10 na tumeshazungumza na Mheshimiwa Waziri, lakini tumezungumza na mkandarasi ili aweze kumaliza, wananchi wapate maji safi na salama, lakini tuongeze zile asilimia za utekelezaji wa ilani. CCM oye! Manyoni safi. Lakini tumewekeza serikali kwenye mtandao. Wananchi wetu wengi wanafikika kwa mitandao ya simu tukijumuisha na mkongo wa taifa. Hayo ndiyo maendeleo. Hata wengine hapa tuliwaambia mkutano wako huu kwa kutumia simu. Uongo uongo? Uongo uongo? Nani kama Dr. Samia? Lakini tunamshukuru. Sisi kubwa ni kumshukuru Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru kwa mambo makubwa haya anayoyafanya. Sisi tuniwafaidika pia wa ruzuku ya mbolea katika mkoa wa Singida. Matumizi yetu ya mbolea yametoka tani 2000 mwaka 2020 mpaka tani 7,400 mwaka huu. Na tukuahidi, tunahamasishana, tunatoa elimu na tutahakikisha tutatumia mbolea ya kutosha ili tuzalishe zaidi kwenye mazao ya chakula na biashara. Lakini tunao mradi mkubwa wa umwagiliaji unaojengwa katika wilaya yetu ya Mkalama, zaidi ya bilioni 38 zinatumika. Lengo tuzalishe zaidi ya mara mbili kwa mwaka kuongeza kipato cha kaya. Lakini tunao maafisa ugani wetu na wote wamepatiwa pikipiki, tumeletewa vipimia udongo. Lengo sio kulima kwa kubahatisha. Kwa hiyo ni mambo makubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi yanafanyika katika mkoa huu wa Singida.
Lakini bado tumeendelea kama mkoa kutangaza vivutio tulivyo navyo ili kupata wawekezaji duniani kote, tuje tushirikiane nao kuzalisha bidhaa na huduma zaidi na kuongeza mapato kwa wananchi wa Singida na pato la taifa la Tanzania. Na hivi juzi, wiki iliyopita, tulikuwa na mkutano kwa njia ya Zoom wa uwekezaji ulioratibiwa na wenzetu wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Hayo yote ni katika kuhakikisha kwamba tunachachusha maendeleo ya Wanasingida, maendeleo ya wana Manyoni. Manyoni oye! Manyoni safi! Kwa hiyo kubwa tutakachokuomba Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba sana, changamoto zipo, tumeshakueleza na naamini utatufikishia ili ziweze kufika na zishughulikiwe, na nyingine utazitolea maelezo hapa. Sisi tunaomba utakapofika kwa Mheshimiwa mwenyekiti wetu na rais wetu, mpelekee salamu za shukurani kutoka kwa wana Manyoni wote. Kazi nzuri inafanyika. Manyoni oye! Manyoni safi! Lakini wanasema usione vinaelea ujue vimeundwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Manyoni, niwashukuru sana viongozi wa chama wilaya ya Manyoni, lakini niwashukuru sana viongozi wenzangu ngazi ya mkoa wa chama na serikali. Tunashirikiana vizuri kuhakikisha kwamba tunatekeleza vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi, na sisi tumekubaliana kama mkoa malengo yote tunahakikisha tunayamaliza kabla ya Juni 2025. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu mwaka huu ni uchaguzi, ni mwaka wa uchaguzi kwa serikali za mitaa. Tumejipanga vizuri, tumejipanga vyema katika kuwahamasisha wananchi hawa wajitokeze kugombea, lakini pia wale watakaopitishwa basi tujitokeze kwa wingi kupiga kura. Tunapopiga kura na kuchagua viongozi wa serikali za mtaa, ndio tunajenga msingi imara wa serikali kuu. Kwa hiyo sisi tukuhakikishie Singida tuko salama, Singapore yetu iko njema kabisa. Ninakushukuru sana na washukuru wana Manyoni. Kidumu Chama
Makofi kwa